Stop hapo. Sasa ukija kubatizwa maji nje inakuwa ni nyongeza, wala haina shida sana. Lakini cha kwanza maji yanayozungumzwa hapa ni neno. Umenielewa? Kwa sababu maji ndio yanayosafisha. Maandiko yanasema utakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sema neno. Safi. Kwa hiyo navunja vunja kwanza theolojia ya wanadamu ambayo inafunga watu matanzi. Maji ni ya muhimu. Hata mimi nimebatizwa maji na nina upande wangu wa aina ya maji ya kubatizwa. Lakini kwenye ishu ya wokovu sio maji. Sio maji hayo. Kwa hiyo mtu akisema maji anakwenda haraka, analazimishia kale kaandiko anakosema aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini hajasema aaminie na kubatizwa maji. Amesema aaminie na kubatizwa maji. Na kubatizwa, kubatizwa nini? Hajataja cha kuwabatizia. Cha kwanza ni Roho. Ndio maana cha kwanza hata kwa Kornelio alichoona Mungu kudhibitisha kwamba Kornelio amekuwa mtoto wake ni ujazo wa Roho, sio ujazo wa maji. Alafu Petro kwa sababu anajua protocol akasema sasa kwa sababu ameshapata original tuwape ya nje. Hao watu wamejazwa Roho, kitu gani cha kuwazuia wasibatizwe maji sasa? Haianzi maji. Cha muhimu sana ambacho ni cha muhimu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu sasa kujaza neno la Mungu ambalo nalo ni maji. Kwa sababu neno la Mungu nalo linazaa mtu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 na 24. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 na 24. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 na 24. Biblia inasema kwa maana mmezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele.
Iharibikayo hata milele.
Kilichotuzaa kwenye ufalme wa Mungu ni mbegu isiyoharibika ambayo ni kitu gani? Neno la Mungu. Mmezaliwa mara ya pili. Kinachomzaa mtu, kumbuka tumesema cha kwanza ni Roho. Ukiendelea mstari wa 6 na kuendelea pale kwenye hiyo Yohana 3 tuliyosoma 1 hadi 8, sasa sita kuendelea, maandiko yanasema kilichozaliwa kwa Roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Upepo uvuma upendako, wala kuna mtu anaweza kujua unatoka wapi wala unakwenda wapi. Kadhalika ndivyo ilivyo hali ya mtu yule aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo kuna kuzaliwa kwa Roho na kuna kuzaliwa kwa neno. Tunakwenda sawa sawa. Hili neno ndio linasimama pale mahali pa maji. Mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji. Kwa hiyo wewe uliyeko hapo usiwe mjinga ukaanza ukazania maji. Ni wewe ni kweli kwa nje naona unanena kwa lugha unakwenda vizuri, lakini sasa umebatizwa ubatizo gani? Maji mengi machache. Naona kabisa mtu ana flow kabisa, anakwenda vizuri na Mungu. Yaani yeye ni sababu ya wengine kumjua hata Mungu. Yeye anahubiri hata injili, wewe uhubiri unanyamaza. Alafu unataka kumwambia umebatizwa mengi? Ah, basi kama bado hujabatizwa maji wewe hujaokoka vizuri. Hajaokoka vizuri, anahubiri hadi watu waokoke, wewe unaogopa hata kufungua mdomo. Alafu unajaribu kumkosoa. Ndivyo alivyo watakatifu wa siku za mwisho. Okay, Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Roho Mtakatifu ni mzalisha furaha. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Haya ni maneno kuhusu Yesu ambaye aliyakoti tena kwenye Luka sura ya 4 alipoingia hekaluni. Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusome vizuri kila mmoja. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Mtu aliyevunjika moyo automatic hana furaha wala hana amani. Tuendelee. Kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Wanaolia lazima wawe na furaha na amani. Sawa? Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua. Maua yanawakilisha, ni alama ya zawadi, kitu chema kimekuja kwenye maisha ya mtu. Ndio maana hata watu wanaopendana huko kwa nchi za wenzetu kule, maua yanakuwa na thamani kubwa. Mtu akiletewa maua anaona kabisa ni kitu kikubwa kwake. Unaona? Kwa hiyo maua, taji ya maua badala ya nini? Majivu. Majivu yalikuwa yanawakilisha maombolezo. Tunakumbuka wakati kwenye maandiko watu walipokuwa wakimkosea Mungu walikuwa wanavaa magunia, wanajipaka majivu.
Kuonesha kwamba sasa wanajidhiri mbele ya Bwana, wameamua kulia na kuomboleza. Umenielewa vizuri? Kwa neno maua maana yake ni replacement of joy. Kurejeshwa kwa furaha, kurejeshwa kwa kicheko, kurudi kwa sherehe. Ndio maana kwenye sherehe nyingi utakuta maua. Maana ni sherehe. Ni rahisi, sio rahisi kukuta maua kwenye msiba. Tuendelee kusoma. Kuagizia walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha, the oil of joy, the anointing of joy kwa jina lingine. Kwa hiyo kuna upako wa furaha, mafuta ya furaha, the oil of joy. Na hapa nitarecommend muangalie YouTube, mtafute video za Makandiwa zinaitwa The Oil of Joy. Kuna part 1 sijui hadi 3. Very important. Japokuwa alikuwa anazindua mafuta, yeye alikuwa ni mafuta kabisa Mungu alimpa kutokea kwenye andiko hili, akawa na watu akichukua hata zile chupa hawezi kuziendo, miujiza inatokea, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. The Oil of Joy. Anyway, mafuta ya furaha badala ya nini? Maombolezo. Vazi la sifa badala ya nini? Roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili kupitia hiyo Mungu afanye nini? Atukuzwe. Safi. Kwa sasa lakini chanzo ni Roho wa Mungu kwenye mstari wa kwanza. Kwa Roho Mtakatifu ndiye bingwa wa kuleta furaha, amani kwenye maisha ya waamini. Hadi hapo tuko sawa? Lakini pia sometimes Roho Mtakatifu ana flow vizuri kwenye maisha. Tumesema ni Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu ndio point namba 2. Lakini pia kila mahali penye sifa na ibada, Roho Mtakatifu hawezi kujizuia kuwa hapo. Kila mahali, andika hii point. Kila mahali penye sifa na ibada, Roho Mtakatifu hawezi kujizuia kuwa hapo. Sasa tuzungumzie sifa ya jumuiya. Hii ya jumuiya inaweza ikawa ya unafiki, kwa sababu utafanyaje wote wamesimama, wewe tu ndo baki umekaa. Tunazungumzia ile ambayo wewe peke yako sasa, yani. Unaimba wimbo wewe unaitika wewe. Kama ni maneno yanakutoka wewe mwenyewe, ni wewe na Mungu. Umimina moyo wako mbele za Bwana kama hana. Hakuna mtu. Hiyo wengi huwa hawafanyi. Lakini akija mbele za watu anajikaza. Watanionaje nisipopiga makofi? Sasa unapaswa kuwa tabia yako na maisha yako kwanza. Alafu tukikutana hapa watu wenye tabia hiyo, tukaanza kuimba hapa mahali hapa kaliki, uwepo wa Mungu unatufunika, kwa sababu kila mwabudu halisi ambaye Mungu amemsajili kwenye timu yake moja moja, yamekutana yako 30 hapa. Yanafanya mbingu zihamie hapo, maana ni timu kubwa. Mungu anataka sifa za mchanganyiko. Lakini kama ni mmoja tu ndo anaabudu katika roho na kweli, wengine ni naye huyu leo hajaimba vizuri. Unafanya tathmini. Tunafanya tathmini makanisani. Huu wimbo angeimbisha fulani, usingeelewa kilichotokea. Sasa kuna uhusiano kati ya sifa na utendaji wa roho ya furaha na amani ya kiungu. Kwenye kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 16 hadi wa 18, Efeso 5:16 18, maandiko yanasema wala msilewe kwa mvinyo ambao kuna ufisadi, bali mjazwe Roho. Huku mkifanyaje? Mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Mkimwimbia na Bwana kwa namna gani?
Bwana kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa neema mioyoni mwenu, kwa nyimbo, kwa tenzi, kwa zaburi na kwa nyimbo. Kumbuka hapa amezungumzia kuhusu kujazwa Roho. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yako unapaswa kuwa na tunyimbo tunacheza kila muda, yani wewe una CD yako inalia ndani kwa ndani. Ni swala tu la wewe una amplify nje, lakini muda wote unapaswa kuwa na wimbo ndani ya moyo wako. Na hiyo dalili moja wapo ya kwamba Roho Mtakatifu bado yuko ndani ya mtu ni hiyo. Ukiona wimbo au flow na hakuna wimbo ndani, kuna shida. Kwa sababu kuna andiko linasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Matendo yako yashangaza kama nini, matendo yako yatisha kama nini. Sasa kati ya vitu anavyofanya Roho Mtakatifu ni kumfanya mtu awe mwabudu halisi. Ibada isikome. Usio na abudu wakati wa kipindi cha sifa. Wakati wote kuna wimbo ndani yako, wakati wote, wakati wote kuna kawimbo kanaendelea. Mungu amerahisisha, amewapa watu nyimbo. Kwa hiyo unaweza kujikuta wimbo unaimba wa mtu mwingine ndani yako. Lakini ni wimbo wa Roho Mtakatifu alioimba Ipiana, wimbo wa Roho Mtakatifu alioimba Gwamaka, wimbo wa Roho Mtakatifu alioimba labda fulani.
Kwa hiyo unausikia ule wimbo ndani. Sasa hiyo unaweza kuamka hata na huo wimbo. Sometimes kwa mtu ambaye ameshajua na anatembea vizuri na Roho Mtakatifu, unajua kabisa hata siku yako itakuwa na mwelekeo gani kwa wimbo unaoamka nao. Unajua kabisa kwamba leo kuna uelekeo huu. Au Roho Mtakatifu ananiambia kuna hiki, labda wimbo huu umekaa kwa huzuni, kutakuwa na jambo Roho Mtakatifu anataka nishughulikie ili haya mambo ya vizuri yasitokee hivi. Lakini kama hujui utafikiri tu, vinyimbo vinakuja kuja, vinapita. Sometimes ukidevelop uhusiano mzuri na Mungu, unaanza kutunga mwenyewe nyimbo. Hata kama una sauti lakini unasikia kabisa wimbo upo na beat limo. Unakuwa kiwanda cha ibada. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Msikie Daudi anavyotuambia. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Kiingereza, Kiswahili kinasema nitamhimidi Bwana, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Kila wakati, sio baadhi, sio wakati nikiwa nina matokeo mazuri. Kila wakati kila wakati I have a song in my mouth. Kila muda nina wimbo. Kila muda, kila wakati. Hakuna siku ambayo sina wimbo. Huyo ni Daudi. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Ndio maana sehemu nyingine kwenye maandiko Daudi anasema mara 7 kwa siku nitakusifu. Kila siku Daudi alikuwa anamsifu Mungu mara 7. Unamsikia sehemu nyingine anasema nilalapo kitandani nitakusifu kwa kinubi na kwa kinanda cha nyuzi 6 kitandani. Ni kuwazapo kitandani. Imagine Daudi kitandani anawaza Bwana. Kwa sababu the guy was spirit filled, alikuwa amejaa roho. Ndio maana unaona hata alipokosea ombi lake moja hapo ni Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unaonaje? Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya roho ya ibada na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama usikii hapo karibu tuna midundo inaendelea ndani. I am the salt of the earth. Kuna shida ndani. Sometimes Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji uungane naye kupeleka ibada kwa Mungu. Kwa hiyo yeye ndio kiongozi wa sifa, alafu wewe ni mwitikiaji. Kwa hiyo anakuletea kawimbo, wewe baadaye ukashauti nje, unaogopa watu, sinaga sauti nzuri. Kwani nani anakuambia ni sauti? Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kusifu kwa wafaa wanyofu wa moyo. Kama unajua uko vizuri na Mungu, praise. Sio kila mwenye sauti nzuri. Hao wanatuongoza ibada zile za makusanyiko, ila za kupeleka ibada kwa Mungu huhitaji kiongozi wa sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akaanzisha kawimbo kabisa, ikiwa ni prophecy ya mambo mazuri yanayokuja. Alafu wananijua sauti yangu inavyokwaruzaga. Kwani sasa ni wewe uliiomba hiyo sauti? Mungu alishindwa kukupa ile kali nzuri. Ile ya mavokali au mavokali. Sasa kama hajakupa maana yake nini? Maana yake anataka umsifu kwa hicho ulicho nacho. Mpelekee sifa. Mungu anaelewa kwamba hiyo sauti ndio yenyewe niliwekaga mwenyewe. Wala kwake haimtishi. Mbona kwenye maombi ya baba hiki naye? Unafikiri kwenye sifa ndo atashangaa? Kwa hiyo jizoeze, kwa sababu utakapoanza kuwa na roho ya ibada kila muda kuna kitu kina flow ndani, utavunja jumla roho ya uzito. Roho ya uzito ni kinyume cha roho ya sifa. Tumesoma kwenye Isaya. Mafuta ya furaha badala ya roho ya uzito. Spirit of heaviness. Uzito, yani nasikia kama, nasikia moyo wangu ni mzito. Sio kila moyo mzito ni dalili kwamba kuna Roho Mtakatifu anakuambia jambo. Mingine ni kwa sababu tu hakuna roho ya ibada. Ile harati kama ni Roho Mtakatifu anakuambia, anataka kuambia kwamba kuna jambo baya linakuja, kwa hiyo anaweka uzito moyoni. Hiyo maana yake hata hiyo inakuwa beyond spirit, inakuwa ni yeye Roho Mtakatifu ndo leo tune off nyimbo, leo tune off ibada, niweke hii signal ila aombe. Kwa sababu kuna jambo linakuja hajalijua, hajui ni lipi. Nataka aanze kunena katika Roho Mtakatifu, aombe katika Roho Mtakatifu ili abatilishe hilo jambo lisitokee. Sasa hiyo hata ungefanyaje aiondoke, haikuachii. Ndio ile Yesu alisema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Yaani maana yake alijaribu njia zote anazozifahamu za kuwa na furaha zikashindikana. Akamwambia sasa hapa nilicho nacho ni prayer. Twende tukaombe maana roho yangu ina huzuni. Kwa hiyo kama ni Roho Mtakatifu anataka kutahadharisha kwamba kuna jambo mbele dhidi yako au dhidi ya familia, watoto au kinachokuhusu, huduma, kanisa, anataka uombe. Hiyo ikija wala huwezi ukajaribu ukailazimisha kuifeki kwamba haipo, niko vizuri. Hauwezi, inaitwa huzuni kiasi cha kufa.
Utaweza, utajikuta unaanza kuomba, machozi yanatoka bila kuyaita. Yanatoka tu, unajiuliza mbona nalia? Hivi nalia? Silii. No, yanatoka zaidi. Ni Roho Mtakatifu anataka uingie kwenye huduma ya kuomba, intercession. Jambo la tatu litakalo kufanya kuwa mtu ambaye ana furaha ya isiyokuwa na mipaka, isiyokuwa na mwisho, isiyozuiwa na changamoto zilizoko duniani. Jambo la tatu ni ujazo wa kutosha wa neno la Mungu moyoni. Ujazo wa kutosha wa neno la Mungu moyoni. Ujazo wa kutosha wa neno la Mungu moyoni. Kuna namna mbili za watu. Kuna kundi la kwanza la watu ambao wanaitwa wasoma maandiko. Na kundi la pili kuna watu wanaitwa wala maandiko au wala neno. Tuna changamoto ya watu wengi wanasoma. Mimi nasomaga sura nne za Biblia kila siku, nasomaga. Yaani kwa hiyo ukimwambia baada ya hapo unaweza kumwambia sasa kwenye sura ya kwanza umejifunza, sikumbuki lakini nimesoma. Ndio alikuwa anasoma. Wanaokula neno wana digest, wanavunja vunja kupata minofu, kupata siri katika neno. Yeremia 15:16. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15:16, neno la Mungu linasemaje? Maneno yako yalionekana nami nikayala. Nikafanyaje?
Nikayala.
Nikayasoma.
Mm-mm.
Nikayala. Maana ni msosi kumbe. Nikayala. Alafu angalia kilichotokea. Na maneno yako yakawa ni furaha na shangwe ya moyo wangu. Yeremia 15:16. Umefika? Maneno ya Mungu ni chanzo cha shangwe. Ni chanzo cha furaha. Kwa hiyo ukiniambia tunasoma maandiko afu unaniambia Mungu anaelewa na kupitia tu. Nimesoma neno lake. Lakini naendelea tu, napitia pagumu, naendelea kuniombea. Wewe ulikuwa unasoma Biblia gani? Yaani huwezi ukaingia kusoma maandiko ukatoka na huzuni ulioingia nayo, haiwezekani. Labda kama ulikuwa unasoma wewe kutimiza wajibu, kutimiza plani yako ya kumaliza Biblia kwa mwaka. Lakini kama unasoma kwa sababu unataka kukutana na Mungu katika neno lake, haiwezekani. Haiwezekani. Aya, Yeremia 15:16 tusome 1 2 3. Maneno yako yalionekana nami nikayala.
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, nimeitwa kwa jina lako, Ee Bwana Mungu wa majeshi.
Maana Umeikamata hiyo? Kwa hiyo watu wanaokula maneno ya Mungu, wanaokula, unatenga muda mzuri. Usome Biblia ule wakati unataka kusinzia, yaani tupo kitandani ndo nasoma ili usinzie ukiwa unasoma Biblia, uweke rekodi. Kwa hiyo hii ndio shida mojawapo. Neno la Mungu linahitaji ule muda tena usome huku ukiwa tayari, ndimi zimeandaliwa. Unaweza ukasoma neno watu wakasikia leha shakayama. Woo! Furaha ya milele itakuwa juu yao. Furaha ya milele, nina furaha ya ajabu isiyokuwa na muda, furaha ya milele iko juu yangu. Kama kichaa, kwa sababu umelila. Hiyo limelika hilo yani. Lakini ile ya kusoma tu, kuna sehemu kwa Biblia inasema furaha ya milele itakuwa juu yao. Si iko wapi? Hilo lisoma. Aliyelila. Ya. Utamsikia hata kwenye maombi. Anyway, wangapi wamewahi kumsikia Pastor Lili akiwa anaongoza maombi? We. Utasikia. Utasikia neno alilolila linacheuliwa kwenye prayer. Ndivyo inavyotakiwa. Sio nakuja, Baba unanijua, unajua matatizo yalivyo mengi, shida na vurugu. Unapaswa kucheua ulichokula. Ya. Neno lako, maneno yako yalipatikana nami nikayala. Yakazalisha furaha na shangwe kwenye moyo wangu. Zaburi ya 119 mstari wa 165. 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 Naamini mnabarikiwa. Furaha inaingia ndani yenu. Furaha ya ajabu ambayo haiwezi kuondolewa na chochote. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Zaburi ya 119 mstari wa 165. Neno la Mungu linasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Neno sheria yako pale sio sheria, amri, ni neno. Neno la Mungu linaitwa sheria ya Bwana kwa jina lingine. Kwa maneno ya Mungu ni sheria ya Mungu.
Kwa mahali pa neno pale neno sheria yako weka neno lako kwa lugha ya Agano Jipya. Wana amani nyingi walipendao neno lako, wala hawana cha kuwakwaza. Kwa sababu kabla makwazo hayajaja nakuta wana shangwe ya moyo, wana furaha ya moyo iliyozalishwa kwenye neno. Hallelujah.
Amen.
Good. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Utamsikia Bwana Daudi anatuambia kitu cha ajabu pale. Anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Moyo wako umefanyaje? Umefurika. Unajua mafuriko? Unajua kufurika maana yake ni kujaa mpaka ile level ya mwisho ambayo ukiongeza chochote yanaanza kutiririka nje. Ndio kufurika. Kujaa ni ile tu kwa kwenye level tu nzuri kwamba walawi. Sasa kufurika maana yake ya, unajua kwa mfano unaweza ukawa na pipa likijaa inapaswa maji yafike kwenye level, na kuna wakati yakifurika unakuta ni kama yametengeneza, yamekaa hivi, hayajakaa kwa kunyoka, yamekaa namna hii, kama ukidondosha hata tone yanaanza kumwagika nje. Sasa huko ndo kunaitwa kufurika. Sasa moyo wa mtu ambaye anataka kuishi maisha ya furaha lazima afanye maamuzi ya kufurika neno. Usifurike roho, furika neno kwanza. Roho Mtakatifu ana function vizuri kwenye mafuriko ya neno. Zaburi ya 45:1, simeiona? Inasemaje? 1 2 3.
Moyo wangu umefurika kwa neno jema, Biblia inasema niliyofanyika kwangu. Ulimi wangu ni kalamu ya maandishi stadi.
Tulia kidogo. Uwezi ukaandika kwenye maisha kile ambacho hakijafurika moyoni. Ndio sera, ndio maana hilo andiko. Lazima ufurike hicho kitu ndani ya moyo wako, alafu kwa ulimi wako utaanza kukiandika kuwa hatima yako. Huwezi kusema nje nitakuwa hivi, nitafika huko, ABC itakuwa kila mahali duniani, wakati ndani hakuna. Lazima ufurike ndani. Ukifurika ndani ni rahisi kuanza kutema cheche nje, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Kikishajaa kinatoka. Kwa usijifanye kwamba katika kaandiko kamoja afu kaanza kukakiri na kwenda nako. No, unapaswa kujaa kwenye hilo eneo. Kama ni afya, Bwana atanilinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Mabaya yote ikiwa magonjwa, kwani magonjwa ni wewe kusikia mtu anatoa sadaka ya shukrani kwa kuumwa. Baba, nashukuru kwa sababu niliumwa. Baada ya miaka miwili yote ya kutoumwa, nimepokea muujiza wa kuumwa. Wewe kumsikia? Watu wanashukuru kwa kupona. Maana yake hiyo ni baya. Ugonjwa ni baya. Sasa kama neno, kwa hiyo maana yake utajiri wa neno unavyoota kuweka salama. Hakikisha umejaa ndani alafu anza kusema nje. Ukinisikia mimi nasema siwezi kuwa mgonjwa, sio kwa sababu warokole au Wakristo waumwi. Wakristo wengine wanaweza kuumwa, sio mimi. Juzi niliona mtumishi mmoja wa Mungu ametengeneza article, ameweka pale, Mkristo anaweza kuwa mgonjwa. Ni somo kabisa, na akaeleza ya kwamba yeye mwaka fulani alimsikia mtumishi wa Mungu fulani anasema hawezi kuwa mgonjwa, akachukua ile imani na akaanza kusema siwezi kuwa mgonjwa. Cha ajabu akaumwa, akaanza kuwa mgonjwa, anajitahidi siwezi kuwa mgonjwa, kwa anazidi kuzorota mpaka akazidiwa, akaenda kuwekewa drip, akatoka na conclusion, Kristo anaweza akaumwa. Na juzi akaandika waraka, ni mtumishi wa Mungu kabisa, a genuine man of God, a friend true. Anyway, kwa hiyo siku nyingine nikimwona tuta debate. Nimueleze kosa lako mzee, ukufurika. Ukufurika kwa neno jema, alafu kaanza kuandika kwa kalamu. Ulichukua kaandiko kamoja ukakimbia nako. Ukujua, ulimsikia mtu anasema yeye experience ya ujazo alionao. Wewe ulikuwa hujajaa kwenye eneo la divine health. Ujui kwa nini anasema siwezi kuwa mgonjwa. Anajua anachojua ambacho hujui. Wewe ukakurupuka nako. Ndio mambo yakakutokea hayo mtumishi. Kwa hiyo yamekutokea, unataka kutuletea experience. Kwa hiyo akaanza kutafuta maandiko yanayothibitisha watu walivyoumwa. Epafrodito aliumwa, mtume Epafrodito. Aliumwa akawa katika hatari ya kufa. Kuna andiko kabisa linasema Paulo alikuwa anawasimulia watu fulani. Nani mnamjua Epafrodito? Mtume pamoja nami. Aliumwa akawa katika hatari ya kufa. Sasa unaona mtume aliumwa. Kaendelea, Timotheo akaumwa, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Kitaka tu kila kitu, Biblia hii wala haina shida. Chochote unachotaka kujengea fundisho, maandiko yapo. Kabla hujasema anasema hawezi kuwa mgonjwa, njoo niulize kinachonipa hiyo huo ujasiri wakati magonjwa yamejaza kila mahali. Mashuka unalalia yenyewe na magonjwa. Hewa unayovuta ina magonjwa. Watu unawasalimia wametoka ujui, mwingine anaweza kama ametoka hata chooni hajanawa mikono. Sasa kwa nini nasema siwezi kuwa mgonjwa? Jeuri naitoa wapi? Unapaswa uniulize. Usichukue tu ukaanza kukiri. Njoo kwenye shule ya Divine Healing. Mimi ambacho najivunia kama nimefanikiwa miaka 11 ku practice hiki, unafikiri miaka iliyobaki nitashindwa nini? Nimeshakuwa mzoefu. Nipeleke uwanja wote nafunga magoli. Kwa hiyo sasa kabla hujakusema, of course japokuwa alikuwa na baadhi ya pointi nzuri tu kwamba mtu anaweza, watu wamefundishwa hivyo mpaka imefika wakati akiumwa anafikiri labda amemtenda Mungu dhambi, au akiumwa anaona kama hajaokoka. Kwa sababu hata yeye anaona kama aliona hajaokoka. Akaanza kukazania mavitabu sijui ya motivation, nini na nini wale, how to be rich, 7 habits of effective people, how to be influential and win people. Kwa hiyo akajikuta sasa hiyo ni shida yako, yani maana yake ulikuwa zigzag. Una foundation. Ndio maana ulipokurupuka huko ukaenda kukurupukia kule. Kwa hiyo ukasema eti kwa conclusion hiyo. No. Ni kweli kabisa hata mimi nakubali. A Christian can be sick but a candidate of heaven. A Christian can be sick but a son of God or a daughter of God. Ni sawa. Lakini that is not number one will of God.
Yes.
Mungu anataka tuwe na uzima sasa kisha tuwe nao Aha.
Tele.
Kwa hiyo na kitu kubwa ni kuhakikisha umefanya nini? Umejaa kwa neno jema. Alafu ulimi wako sasa uanze kuandika ulichojaa, kianze ukiandika kwenye maisha, kianze ukisema. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, wa 16, Wakolosai 3:16. Uone ushauri wa Bwana Paulo kwa kanisa. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasemaje? Wakolosai 3:16. Kuna aliyefika?
Amen.
Soma tusikie.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Unaona tena ka connection ka ibada ndani ya mioyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, sio kwenye Biblia zenu. Make sure unafurika wewe hicho kilichoandikwa na kinageuka kwa misimamo yako, maisha yako, matarajio yako, kila kitu. Haleluya. Yesu apewe sifa tena. Nafikiri umeelewa vizuri. Hadi hapo tumemaliza. Wakolosai 3:16 hiyo tumesoma. Okay, namba 4, jambo la 4 la kusaidia kuishi maisha ya furaha na amani katika mazingira yote. Sio kwamba makwazo hayatakuja. Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo yapo duniani nayo dhiki, ziki zipo, lakini wewe hayakuhusu sana, usijipendekeze na usijiandae kwa ajili ya haya. Una upande wako wa pili tofauti. Yaje asije, hayana uwezo wa kutikisa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wakaa milele, hautatikisiki, hautikisiki kamwe. Okay? Maisha endelevu ya maombi. Jambo la nne, maisha endelevu ya maombi. Maombi yanazalisha nguvu ya kukabili changamoto za maisha. Maombi yanazalisha nguvu ya kukabili changamoto za maisha na nyakati ngumu. Asikudanganye mtu. Maombi, mtu ambaye nisikilize, atuongelee maombi yale ya kusema kwamba kuna wakati nikijisikia naweza nikaomba saa zima, nikakaa siku mbili sijaomba, alafu nikaomba nusu saa, alafu tena atuongee hiyo. Tunaongelea ile kwamba mtu una attendance yako, una ratiba yako na unaiheshimu. Mpaka mbingu zishajua kabisa kila saa 6 Dickson lazima aje kuomba. Kila saa 7 Dickson lazima aje kuomba. Furaha ni muda wake ni huu. Akina Petro walikuwa wamejiwekea muda wao pamoja na Bwana Yesu saa 9 yao, walikuwa na saa 9 mpaka kwenye Biblia kwenye Matendo ya Mitume wakaweka saa 9 muda wa kusali. Matendo ya Mitume sura ya 3 pale ukianza mstari wa kwanza, walikuwa na muda wao kabisa ambao wameweka, ambao huwa hawakosi. Ratiba yao ya prayer iko na wanaizingatia.
Ukitaka kumpata Petro amemkosa mahali kote, sasa pale kwenye mlango utamwona. Sasa unapaswa kuwa na attendance inayoeleweka ya prayer. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Danieli 6:10. Danieli 6:10, maandiko yanasema hivi: naye Danieli aliposikia kwamba ile sheria imesainiwa tayari na mfalme. Sheria ipi? Sheria kandamizi ya kwamba yeyote atakayekutwa anaendelea na ibada atafanyaje? Atatupwa kwenye tundu la simba. Maandiko yanasema akafungua madirisha, akapiga magoti, akaelekeza uso wake Yerusalemu, akaomba mara tatu kila siku. Biblia inasema kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Sio kwamba alifanya hivyo kwa sababu anasema Mungu wangu ananiua, Mungu nisaidie nisife, Mungu nisaidie Baba, corona imekuja Tanzania, tunaponaje watumishi wako, hadi maaskofu wanakufa, Baba uko wapi? Kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Kwa prayer must become a habit. Yaani hicho ndio kitu ambacho nakuombea kabisa, na wewe unazingatia hiyo ratiba, unaiheshimu. Hata kama kuna mechi inachezwa, hiyo mechi utaangalia matokeo. Sio unaahirisha prayer time ili ukaangalia mechi ya Simba au mechi ya Yanga. Pira biriani, pira sarakasi, pira gwaride. No. Yaani lazima uheshimu. Yaani mtu akigusa prayer life yako usikubali. Yaani hata kama mtu unampenda kiasi gani, akakutajia kuja muda ambao ni wa maombi, mwambie ninaomba usije huo muda. Akisema yaani ndio muda, mwambie ukija nitakuacha kwa sababu nitakuwa na ratiba ya maombi. Sio nasema hivi nilikuwa na wageni kwa hiyo sikuomba. Unaongea kitu gani? Maana wageni ni bora kuliko kitu kitakachokusustain. Muda wako wa maombi sio muda wa kujiuliza. Yaani hata kama ni mchungaji anasema, Mama Davis upo, nataka nije nikutembelee. Na mchungaji huwezi kuja kesho. Sio unasema njoo tu kuniletee baraka. Baraka anakuja kuna muda wako na Mungu. Sio kuna baraka. Yaani usikubali mtu aje muda wako wa kuomba au muda wako wa neno. Usikubali. Kama anataka akujoin kwenye prayer, akujoin kusoma neno kama anataka. Lakini asile kabisa hiyo ratiba yako. Ukianza kuwa mtu ambaye ana ratiba iliyosimama, uhitaji nguvu kuanza kuona miujiza. Uhitaji kuomba tena kwa kila kitu. Vitu vitaanza kutokea supernaturally. Acha nikupe siri. Mimi nina muda wangu ambao najua nikiomba jambo hata kama limekataa kujibiwa muda mwingine, huo muda lazima litatokea. Ni muda wangu, maana yake ni muda ambao nimesha establish rohoni. Ni saa yangu mimi, huo ni muda ambao Mungu mwenyewe anakuwa amekaa ananisubiri. Kwa hiyo nitakalolisema wakati huo, possibility ya kutokea ni 100% kuliko muda mwingine. Muda mwingine nitasema Bwana akupe haja ya moyo wako, lakini sijui sana likitokea nasema Bwana apewe sifa. Lakini hapa lisipotokea najiuliza inawezekanaje? Sababu ni muda wangu ambao Mungu anaujua. Kuna baadhi ya watu hata muda wa kuja, kwa mfano mhudumu wa injili anaweza akaja muda, hata muda wa kuja kupanda madhabahuni mwingine.